Nikashtuka mpaka nikajikuta nimemsukuma Mariamu pembeni. Haraka nikarukia nguo zangu na kuanza kuzivaa. Mariamu akaniuliza vipi? Nikamwambia kwa ishara anyamaze, asizungumze kabisa, akae kimya. Nikawa nahangaika mule chumbani, nataka kujificha. Nasogea mlangoni, nataka kuufungua mlango na sita. Nikawa kama nimechanganyikiwa. Kwa ishara Mariamu akawa ananiuliza kuna nini? Nikamsikia mke wangu anasema kumwambia bibi, nimepatafuta mpaka nimefika. Nimeona na mimi nije huku huku kwa mume tumfaidi wote, nisikuachie mume peke yako. Bibi yangu akamwambia, huo sasa sio wivu, huo ni ujinga. Mke wangu akawa anasema amna jamani, kwa hiyo mimi sitakiwi kuja hapa kwa mke mwenza kweli? Bibi yangu akamwambia hapana, hapa ni nyumbani na unakaribishwa muda wowote ule, lakini uje kwa taratibu. Unakujaje nyumbani hivi? Yaani unakuja nyumbani kama unakuja kufumania. Ina maana una mashaka na mimi, si ndio? Mke wangu akasema hapana, hapana bibi jamani, mimi nimeona nije kwa hivi nilivyokuja ili nimsurprise mume wangu, ndio maana nikaja nilivyokuja, lakini sio kwamba eti nina mashaka na huku au nina mashaka na wewe. Hapana, usinifikirie hivyo bibi. Bibi yangu akakaa kimya, mke wangu naye akawa yupo kimya. Huku ndani Mariamu akawa amesimama pembeni yangu, akaniuliza kwa sauti ya chini sana, mkeo huyo? Nikamwambia ndiyo. Kisha nikamwashiria akae kimya kabisa, asizungumze chochote, anaweza kusikiwa. Nikasikia mke wangu anamwambia bibi, mke mwenza, kama nimekosea basi naomba nisamehe. Nisamehe sana bibi, mimi sikujua kama nitakuwa nimekukwaza kwa hiki nilichokifanya. Bibi yangu akamwambia hapana, wala hujanikwaza, lakini huku ni kijijini, vitu vinaenda kwa taratibu za huku. Huku bado kuna mambo ya mila. Sasa sio vizuri kuja bila kutoa taarifa. Sasa umeshafika hapa, ndio tunakuona. Kuna maandalizi ya kimila ni lazima yafanyike, haswa unapowapokea mjukuu wako na mkewe. Sasa hivi vitu wewe ndio umekosea, ilibidi utoe taarifa. Mke wangu akasema nisamehe sana bibi. Bibi yangu akamwambia usijali mke mwenza, hata kama umekosea lakini ndio umeshakuja na hapa ni nyumbani, kwa hiyo karibu sana, ndio umeshafika. Ehe, vipi za huko? Wazima wote huko? Mke wangu kwa uchangamfu akajibu asante sana, huko wazima, lakini umenitisha sana mke mwenza. Bibi akamwambia hapana, usiogope, nilikuwa na kueleza uhalisia tu kuwa huku kijijini tuna mila na desturi zetu kwenye mambo ya kuwapokea na kuwakirimu wageni, lakini usiogope, karibu, leta begi nikupokee uingie chumbani. Basi mimi huku ndani nikasikia kimya, kisha nikasikia mlango wa chumba cha pili ambacho ni chumba cha wanawake unafunguliwa, watu wakaingia. Nikajiuliza nitoke au niendelee kubaki humu ndani. Nikajiambia acha nitoke. Nikamwambia Mariamu kwa sauti ya chini sana, kaa humu ndani, tulia, usiongee mpaka utakapopokea maelekezo kutoka kwangu au kutoka kwa bibi yangu, sawa?
Mariamu akajibu sawa. Basi mimi nikatoka. Nilipotoka nikaufunga vizuri ule mlango. Nikapiga hatua, nikaingia ndani ya kile chumba walichoingia mke wangu na bibi yangu. Kuingia nikajifanya kushtuka. Nikasema, wewe umefikaje hapa? Umepajuaje? Mke wangu akawa anatabasamu huku ananiambia nimefika tu. Nikamwambia sasa mbona umekuja kimya kimya bila taarifa? Halafu safari zenyewe za usiku, ungekwama huko au kupata tatizo lolote ingekuwaje? Mke wangu akaniambia nilitaka nikusurprise mume wangu. Nikamwambia hapana, usifanye hivyo siku nyingine. Safari ya masaa 10 ni safari kubwa, usisafiri bila taarifa, sio salama. Mke wangu akasema sawa, basi naomba nisamehe mume wangu. Nikamwambia sawa, karibu, hapa ndiyo nyumbani kwa mke mwenzio, karibu sana. Mke wangu akawa anatabasamu huku anasema mke mwenzangu ameshanikaribisha. Nikamwambia sawa, mimi nipo sebuleni. Nikapiga hatua nikaenda kukaa kwenye kochi sebuleni. Nilipokaa nikawa najiambia mke wangu hana lolote, kilichomleta huku ni mashaka yake yaliyotokana na ile kauli ya bibi aliyoisikia kuwa nipumzike na mwenzangu. Nikajiambia mke wangu akimuona Mariamu vile alivyo mule chumbani hatonielewa kabisa. Nikajiambia yani amekuja muda mbaya sana. Saa hizi ningekuwa nipo kwenye ulimwengu wa raha za nyamvi. Nikajiambia ila yule Mariamu, hayo mafunzo ya unyamvi ni mafunzo hatari. Jicho alilokuwa akiniangalia nalo wakati ananivua nguo, sijawahi kuangaliwa vile. Nikajiambia mke wangu sijui amefuata nini huku. Nikajiambia hapa kuna haja ya kuhakikisha mke wangu anarudi mjini haraka iwezekanavyo. Nikaanza kufikiria nitafanyaje fanyaje mpaka niweze kumrudisha mke wangu mjini. Kila nikitafakari nikawa sipati jibu. Ni jinsi gani nitafanya kumrudisha mke wangu mjini. Wakati naendelea kutafakari, bibi akatoka mule ndani ya kile chumba alichoingia na mke wangu. Alipotoka akawa anasema nenda kajimwagie. Nikasikia mke wangu anasema kwa kweli nijimwagie halafu ndio nipumzike, nimechoka sana, sijalala kabisa kwenye basi. Mimi huwa siwezagi kulala kwenye basi. Mimi nikamwambia kajimwagie unywe chai halafu ndio upumzike. Mke wangu akasema sawa. Akatoka akiwa amejifunga kanga na taulo, akapelekwa na bibi yangu uwani. Mimi nikawa nimekaa tu pale sebuleni peke yangu. Baada ya muda bibi yangu akarudi pale sebuleni. Aliporudi akanisogelea karibu, kwa sauti ya chini akaniambia, tulia, usiwe na hofu, wewe niachie mimi kila kitu. Nikamuuliza, na vipi kuhusu Mariamu? Akaniambia, acha hofu, nimekuambia wewe niachie mimi kila kitu, siwezi kuingia gharama ya kukukarimu halafu gharama yangu iende bure bure, wewe tulia. Nikamwambia bibi sawa. Moyoni nikajiuliza, bibi atafanya nini? Atamrudisha mke wangu mjini au itakuwaje? Wakati naendelea kujiuliza, bibi akainuka akapiga hatua kuingia mule kwenye chumba ambacho Mariamu yupo. Akakaa muda mrefu kidogo mule ndani kwa Mariamu. Mke wangu akatoka bafuni akarudi chumbani kwake. Baada ya muda bibi akatoka mule chumbani kwa Mariamu akaja sebuleni, akaniambia kwa sauti, sasa ngoja niandae chai tunywe. Nikamwambia sawa bibi. Bibi akaniashiria kwa ishara ya dole gumba, akiashiria kuwa kila kitu kipo sawa. Kisha akapiga hatua akaelekea jikoni. Mimi nikawa nipo pale sebuleni, nikajiambia bibi sijui atakuwa amepanga mpango gani, lakini ngoja nitaona. Basi nikakaa pale sebuleni kwa kama dakika 5 hivi. Mke wangu akatoka mule chumbani akiwa amevaa dira na kanga, akaja pale sebuleni na kukaa pembeni yangu, akaniegemea kwenye bega, akaniambia nimekumisi kweli, yani nisingeweza kukaa siku zote 7 ulizosema utakaa huku bila wewe, nisingeweza kabisa. Nikamwambia mke wangu, huna lolote wewe, wivu tu ndio umekuleta. Sijui ulikuwa unahisi mimi huku nafanya nini. Mke wangu akaniambia hapana bwana, mimi nimekumisi tu, wala hata sio wivu. Nikamwambia mimi nakujua wewe. Kauli ya bibi kunitania, kuniambia pumzika na mwenzio, ndio imekutoa mjini kukuleta huku. Huna lolote, mawivu tu hayo yanakusumbua. Ona sasa, umemwacha mtoto mwenyewe, wewe umekuja huku. Mke wangu akaniambia hapana, mtoto nimempeleka kwa mama. Nikamwambia kulikuwa na ulazima gani wa wewe kuja huku mpaka ukamwacha mtoto kwa mama? Mke wangu akaniambia mbona kama umechukia mimi kuja huku? Nikamwambia hapana, sijachukia, ila sijapenda tu kumwacha mtoto halafu wewe kuja mwenyewe huku, kana kwamba kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa wewe kuja huku. Mke wangu akaniambia hamna jamani, sasa si nimekumisi ndio maana nikaona nije niwe karibu na wewe. Nikamuuliza kunimisi gani? Mimi si ndio kwanza nina siku ya pili leo hapa kijijini, umenimisi nini sasa? Mke wangu akaniambia wewe ni mume wangu, sasa unataka unipangie kukumisi? Mimi ndio nimesha kumisi na nikaamua kuja huku sababu ya kukumisi. Kama utakasirika kasirika, lakini mimi ndio nishakuja na siwezi kulala peke yangu mjini wakati nimekumisi na ninaweza kukufuata huku ulipo. Mimi nikabaki kimya, sikutaka kupigishana kelele na mke wangu, na yeye akawa yupo kimya. Ukimya ukatawala kwa muda kidogo. Mke wangu akaniuliza, humu ndani bibi anaishi mwenyewe tu, nyumba nzima? Mimi nikakaa kimya bila kumjibu. Akarudia lile swali, humu ndani bibi anaishi mwenyewe? Nikamjibu kwa kutikisa kichwa kukubali. Mke wangu akainuka kutoka kwenye kiti alipokuwa amekaa, akapiga hatua huku akisema, kwa hiyo chumba hiki hakikai mtu? Akawa anasema vile huku anapiga hatua kuelekea kwenye mlango wa kile chumba alicho Mariamu. Mimi kwa mshtuko nikamwambia, wewe, wewe, wewe. Mke wangu akashtuka akasimama. Nikamwambia huku ni kijijini, kila nyumba ina taratibu zake, usifungue fungue vyumba vya watu bila kuwauliza wenyewe na bila ridhaa za wenyewe. Hebu rudi kaa hapa, subiri bibi aje ndio uinuke ufungue hicho chumba. Usijitafutie matatizo. Watu bado wanaishi kwa misingi ya mila na desturi huku. Oho. Nilipomweleza vile mke wangu taratibu akapiga hatua na kurudi kukaa alipokuwa amekaa. Alipokaa tu, bibi naye akaja akiwa amebeba birika la chai na sahani ya magimbi ya kuchemsha, akaweka mezani, akapiga hatua na kurudi jikoni. Mke wangu akainuka akapiga hatua kumfuata bibi jikoni. Mimi nikashusha pumzi, nikajiambia kama mke wangu angefungua mlango na kuingia mule ndani ya kile chumba ingekuwa balaa. Asingeelewa kumkuta Mariamu akiwa katika hali aliyonayo. Nikajiambia huyu mke wangu huyu inabidi aondoke tu, arudi mjini, vinginevyo ataujua ukweli. Mke wangu ni mdadisi sana, na ninajua tayari ana wivu na mashaka juu ya ile kauli ya bibi aliyoisikia ya bibi kuniambia nipumzike na mwenzangu. Basi baada ya muda mke wangu akarudi akiwa amebeba sinia la vikombe vya chai na bibi akiwa amebeba bakuli la supu ya samaki wa maji baridi. Wakaweka vile vitu mezani. Bibi akasema, jamani, karibuni chai, karibuni sana. Basi sote tukaanza kunywa chai. Tukanywa chai mpaka tukamaliza. Tulipomaliza kunywa chai, mke wangu akasema kumwambia bibi, asante sana bibi, yaani mimi kwa jinsi ninavyopenda hawa samaki, nadhani sitorudi mjini kwa ajili ya hawa samaki. Nitataka nikae ni wale mpaka hamu yangu iishe kabisa, ndio niondoke. Bibi yangu akacheka. Mimi nikajiambia huyu ameshaanza kutafuta sababu za kutoondoka. Yaani huyu ataondoka tu, atake asitake. Nitafanya kila mbinu aondoke. Sijui bibi yeye amejipangaje na amejipanga kwa mbinu gani, lakini mimi nitafanya kila mbinu mke wangu aondoke arudi mjini. Basi mke wangu na bibi wakawa wanazungumza zungumza tu, mimi nikawa nipo kimya. Akili yangu yote ipo kwa Nyamvi Mariamu mule ndani ya chumba. Nawaza ni jinsi gani nitaonja ladha ya Nyamvi kwa uhuru bila usumbufu wowote kutoka kwa mke wangu. Mke wangu akamwambia bibi, sasa nimeshashiba mke mwenzangu, ndio naanza kusikia uchovu wa usingizi, naomba nikapumzike, nimechoka sana. Bibi yangu akamwambia sawa, nenda tukapumzike. Chumba ndio hicho nilichokuonyesha, hicho ndio chumba chako kwa muda wote utakaokuwa hapa. Kuwa huru mke mwenzangu. Mke wangu akasema asante bibi, ngoja nitoe hivi vikombe, nitaviosha nikiamka. Mke wangu akainama akabeba vyombo. Bibi naye akainuka akabeba vyombo vilivyobaki, wote wakaelekea jikoni. Baada ya muda mke wangu akarudi akiwa peke yake, akaniambia mume wangu njoo mara moja. Kisha akaingia chumbani.
Mimi nikainuka nikapiga hatua, nikamfuata mule chumbani. Kuingia, mke wangu akasema, nina uchovu, mwili umechoka, lakini nisikufiche mume wangu, nina hamu sana na wewe, yaani sijui hata nikwambiaje. Mimi moyoni nikajiambia, huyu nini sasa? Mbona anataka kunichosha wakati mimi nina shughuli yangu maalum na Nyamvi. Wakati najiambia vile, mke wangu akanisogelea, akanikumbatia, akawa ananibusubusu shingo huku anapandisha dera lake kutaka kulivua. Kabla hajamaliza, mlango ukagongwa. Bibi akaita Enoch. Nikaitikia. Akaniambia, we, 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 toka huko, toka humo ndani haraka, toka, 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 toka. Ikabidi mimi nitoke. Mke wangu naye kwa mshangao akatoka. Tulipotoka, bibi akasema, kwa mujibu wa mila zetu, sababu mkeo amekuja ghafla bila taarifa na hatukuandaa chochote kimila, hautoruhusiwa kulala na mkeo ukiwa humu ndani wala kukutana naye kimwili kwa kipindi chote mtakachokaa hapa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.